Yangu imejaliwa vivutio vingi, lakini idadi ya watalii wanaokwenda kutalii ni ndogo. Hasa ni kwa Watanzania wenyewe kama wazawa. Huo utamaduni wa kwenda kutembelea vituo vya utalii bado hujajengeka kwao. Kwa nikaona kama Miss Tanzania ni wajibu wangu kufanya kitu sana jambo hilo. Ndio maana nikaanzisha kampeni ya Twenzetu Kutalii ambayo nia yake kubwa ni kuhamasisha Watanzania kutembelea vituo vya utalii.
Okay. Ugumu katika kuandaa kitu kama hiki ulikuwa wapi zaidi?
Kitu chochote ambacho cha mafanikio hakiwezi kuwa kirahisi. Ni vitu vya kawaida tu, lakini tunapambana navyo.
Okay. Pap, nikaona Queenelizabeth yupo studio. Watu wakaanza anaingia kwenye muziki. Yote yalikuwa ni maandalizi ya hii Twenzetu Kutalii.
Ndio ilikuwa ni maandalizi
Haujafikiria sasa angalau sauti yako nzuri watu wameipenda kuimba eh?
kwamba nianze kuperform. Nitaimba one day.
One day not to promise you.
Yes. Ndio.
So far tungependa pia kufahamu, unaweza kuambia chochote wa Tanzania katika issue nzima ya Twenzetu Kutalii.
Kwanza kabisa nipende kuambia kwamba sisi kama Watanzania tunapaswa kuwa wa kwanza kutembelea vituo vyetu. Tanzania imejaliwa vituo vingi. Ni kati ya nchi tatu duniani na vituo bora zaidi. Haiwezekani tukashinda na nchi ambazo vitu vyao ni vya kutengeneza, sisi navyo vya asili, alafu bado idadi ya watalii ni ndogo.
Okay. So far mwaka 2019 tumepata mshindi wa Miss Tanzania. Hatukupata nafasi kwanza ya kuongea naye mawili matatu. Kwako kitu gani ambacho unaweza kumadvise sasa mbele ya Watanzania?
Nani? Sylvia. Anakuja, yupo mtamhoji mwenyewe maswali.
Wewe sasa unaweza kumadvise kitu gani? Kwa sababu una experience, umeenda kutuwakilisha kimataifa, kuna changamoto ambazo umeziona pia kwa Tanzania pia. Wacha huo ushauri ambao unampa personal hapa, unaweza kumshauri kitu gani?
Oh, yeye kama Miss Tanzania kwanza ni mshauri kwamba apambane. Sisi kama warembo tuna jukumu kubwa, tuna deni kwa Watanzania. Hatujawahi kushinda Miss World. Kwa hiyo apambane, alete ile pride nyumbani.
Okay. Nashukuru sana.
Asante.
Okay.
Imetosha eh?